Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kukutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto. Na siku ya leo tutazungumzia ru'yatul jabali fil manami, zile ndoto zinazohusisha milima. Yaani mtu anapolala akaota mlima, imma yuko juu ya mlima au anaporomoka kutoka mlimani au anapanda mlima au kuna baadhi ya mambo fulani fulani yanafanyika juu ya mlima. Tafsiri yake ni nini? Ninakuomba uhudhurishe moyo wako na kuyapa usikivu masikio yako na unifuatilie kwa makini, kwa sababu ndoto hizi zina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwanza unachotakiwa kufahamu, aljabalu huwa rumzu thibati wal asasi wal izza. Mlima katika ndoto ni ishara ya kuthibiti katika jambo na ni ishara ya kupata msingi wa jambo fulani, lakini pia yawezekana ni ishara ya kupata izza. Izza ni utukufu au ushindi. Kwa nini tafsiri yake imekuwa hiyo? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhakara wadhifata aljibali fil Qur'ani alkarim, ametaja kazi ya milima katika Qur'ani tukufu, fi akthari min mawdhu'i, tena ametaja kazi za milima katika sehemu zaidi ya moja. Sehemu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mlima na kazi yake fi surati Nabai, katika surati Nabai aliposema waljibala autadan, na milima tumeiweka katika ardhi hii kama vigingi. Na tunasoma katika vitabu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, ardhi iliyumba na kutaharuki, akaweka milima. Alipoweka milima katika ardhi, ardhi ikatulia. Fataajabatil malaikatu an dhalika, malaika wakashangazwa sana na jambo hilo, mpaka wakamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wetu, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe chenye nguvu zaidi ya milima? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndiyo, alhadidi, chuma, kwa sababu chuma kina uwezo wa kupasua jiwe. Wakamuuliza wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika akawaambia ndiyo, annaru, moto, kwa sababu moto una uwezo wa kukiyayusha chuma. Wakamuuliza tena wa hal min khalqika shay'un ashaddu minan nar, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu ambaye ni mkali kuliko moto? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, almau, lianna almaa yutfi'u an-nara, ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima moto. Wakamuuliza tena wa hal min khalqika shay'un ashaddu min almai, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu ndiyo, Arrihu ni upepo, kwa sababu upepo unaweza ukasambaza mawingu, na sisi tunashuhudia wingu linaweza likatanda mahala, lakini ghafla upepo ukaja ukasambaza lile wingu, na wingu ndio maji yenyewe. Kwa hiyo kuna kiumbe ambacho kina nguvu kuliko maji, na kiumbe chenyewe ni upepo. Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu ndiyo, ibnu adama yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, ni mwanadamu anapotoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto haujui. Ni ile sadaka isiyoambatana na maudhi na masimango. Mahalu shahidi, ninapopakusudia mimi ni kile kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuiumba ardhi, ardhi ikawa inayumbayumba kama vile safina ambalo liko katika maji. Akaweka milima. Allah alipoweka milima, ile ardhi ikatulia, ikathibiti katika hali ya utulivu, katika hali ya aina yake. Kwa hiyo unapoota wewe mlima, jua kwamba ni ishara ya kuthibiti katika majambo yako ya kibiashara au majambo yako ya kazi au ndoa au katika mambo mengine ambayo ni muamalatu baina nasi, ni matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na watu wengine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kazi ya milima katika Qur'ani tukufu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameitaja milima katika Suratun Naziat aliposema waljibala arsaha. Kwa hiyo ndoto za milima mara nyingi ni ndoto ambazo zinabashiri mambo mazuri, japokuwa ziko chache zinazobashiri mambo mabaya. Tukianza na ndoto ya kwanza, ru'yatu qimmatil jabali fil manami, ni mtu amelala akaota yuko kwenye kilele cha mlima. Maana yake ni nini? Taani rifaa wal makanati alaliya. Ndoto hiyo inabashiri utukufu wa juu kwa yule muotaji na cheo cha juu. Waqad takunu bihabli min Allahi azza wa jalla au bihabli min annas, na utukufu wenyewe na cheo chenyewe yawezekana akakipata kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa kusaidiwa na watu, ikawa wale watu ndio sababu ya kupata huo utukufu na cheo cha juu. Ai, maana yake kad yakunu uluwu alqimmati bimadadi ilahia, ule utukufu unaobashiriwa kwa kuota yuko katika kilele cha mlima, yawezekana ikawa ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au aunu min sultani, au ikawa ni kwa msaada wa mtawala wa eneo hilo. Kwa hiyo wale ambao wanaota ndoto wakiwa juu ya kilele cha mlima wajue kwamba ndoto hii inabashiri mambo matukufu kwao, lakini inawezekana usiupate huu utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani ambavyo vinawazuia watu kufika katika mafanikio. Ndoto ya pili, aljulusu ala qimmati aljabal, ni kuota umekaa kwenye kilele cha mlima. Kuna kuota uko kwenye kilele cha mlima umesimama, lakini wakati mwingine inaweza ikakuijia ndoto unaota ukiwa juu ya kilele cha mlima umekaa. Ndoto hii inabashiri nini? Yadullu ala uluwi sha'ani rai wa tamakkunihi min idarati shuuni hayatihi. Ndoto hii inabashiri utukufu wa jambo la muotaji. Ikiwa na jambo la kibiashara litakuwa juu, au ana jambo la kikazi litakuwa juu, au kuna cheo fulani anakifukuzia atakipata na yeye ndiye atakayekuwa juu. Watamakunihi min idarati shuuni hayatihi. Lakini ndoto hiyo pia inabashiri kuwezekana kwake yeye kuendesha mambo yake ya kimaisha. Kwa hiyo ukiota uko juu ya kilele cha mlima umekaa, basi ndoto hii inabashiri kwamba utapata uwezo wa kuyaendesha mambo yako ya kimaisha vizuri. Lakini unaweza ukapata ndoto hii na mambo yasiwe vizuri.
Kwa nini? Kwa sababu watu wana husda, watu wana vijicho, hupata wakakushikia uchawi au wakakurushia miguso ya kishetani. Kwa hiyo jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamilishe malengo yale uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini ndoto ya tatu, ru'yatul adhani ala qimmatil jabal, ni mtu amelala akaota adhana inatolewa juu ya kilele cha mlima. Imma anatoa mtu mwingine au yeye mwenyewe amepanda kwenye kilele cha mlima yuwatoa adhana. Ndoto hii inabashiri nini? Taani bulughu da'wati li aqsal jihati. Ndoto hii inabashiri malinganio ya dini ya Uislamu yatafika kwenye pande za mbali kabisa. Yaani da'wa ya Kiislamu itaenea mpaka kufika katika maeneo ya mbali katika dunia hii. Wadhaka fihi izzu lilislami walmuslimin, na katika ndoto hiyo ndani yake kuna kupata ushindi Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo adhana inapotolewa katika kilele cha mlima ni ndoto nzuri, wala haina mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote. Lakini ndoto nyingine, ru'yatu salati ala qimmati aljabal, ni mtu amelala ikamwijia ndoto, anawaona watu wanaswali mlimani. Inawezekana yeye hayuko mlimani, lakini amelala anawaota watu wanaswali mlimani, au na yeye ni miongoni mwa wale wanaoswali mlimani. Ndoto hii muhasaratu nnas fi umuri dinihim walbaghi wa tadhyiqi alaihim, inabashiri kwamba watu watadhibitiwa katika mambo yao ya dini, lakini watafanyiwa jeuri na watafanyiwa dhiki. Hawatoweza kufanya mambo yao ya kidini kwa uhuru, yani watanyimwa ule uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo ieleweke, ru'yatu salati ala qimmati aljabal, kuota unaswali ukiwa juu ya kilele cha mlima au unawaona watu wakiswali wakiwa juu ya kilele cha mlima, elewa kwamba muhasaratu nasi fi umuri dinihim, ndoto hii inabashiri kwamba watu watadhibitiwa katika mambo yao ya dini, walbaghai watadhiqi alaihim, watafanyiwa sana jeuri, lakini pia watafanyiwa dhiki, hawatoabudu kwa uhuru, watanyimwa uhuru wa kuabudu. Almuhimu, Waislamu zinapowaijia ndoto kama hizi, wakae na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uadilifu kwa watawala ili waweze kuwapa uhuru wao wa kuabudu. Lakini ndoto nyingine, ru'yatul qabri ala qimmatil jabal, ni mtu amelala akaota kaburi likiwa juu ya kilele cha mlima. Ndoto hii inabashiri nini? Tadullu ala al-i'tikafi wal-in'izali 'anil nas, ni ndoto inayobashiri mtu huyo atajitenga na watu na atakaa itikafu. Ukiota kaburi liko juu ya kilele cha mlima, kwamba wewe muotaji utajitenga na watu na utakaa itikafu. Kwa hiyo ni ndoto nzuri vile vile. Lakini pia wabinaul baiti ala qimmati aljabal, mtu anaweza akalala akaota kumejengwa nyumba juu ya mlima, iwe amejenga yeye mwenyewe au kajenga mtu mwingine, au kuna majumba yameporomoshwa juu ya milima, yamejengwa kweli kweli, mlima umependeza kwa majumba. Tadullu ala sumuwi ruhiyi li ahli dhalika almakan, ndoto hiyo inajulisha juu ya utukufu wa kiroho kwa watu wa eneo hilo. Inategemea hiyo milima umeiota katika mji gani. Ikiwa umeota milima katika mji wa Dar es Salaam, basi watu wa eneo hilo watapata utukufu wa kiroho. Ima umeota Kilimanjaro, basi watu wa eneo lile watapata utukufu wa kiroho. Hivyo basi ni ndoto nzuri kuota kwamba kuna majengo yamejengwa katika kilele cha milima, ni utukufu wa kiroho kwa watu wa eneo hilo. Wa ru'yatul ghirbani fil manami, na hii ndio itakuwa ni ndoto ya kwanza kwa ubaya inayohusisha milima. Wa ru'yatul ghirbani fil manami, mtu anapolala akaijiwa na ndoto akimuona kunguru yuko juu ya mlima, yuko juu ya kilele cha mlima, tadullu ala uluwi sha'ani tughyan wa tamakkuni alfasadi wadhulmi.
Ndoto hii inabashiri kutaenea mambo ya uovu, mambo ya ufisadi na dhulma. Yaani watu watakuwa wanafanyiana uovu, watafanyiana ufisadi, watadhulumiana. Kwa hiyo ndoto inayohusisha kunguru kuwa juu ya kilele cha mlima siyo ndoto nzuri kwa muotaji au kwa watu wa eneo hilo. Yaqulu Ibn Sirini rahimahullah, mwanawachuoni Muhammad Ibn Sirini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, anasema man raa kaannahu fawqa jabalin, yoyote atakayelala akaota kana kwamba yeye yuko juu ya mlima, fahuwa yataqarrabu min shakhsin dhu sha'ani, ndoto hii inabashiri mtu huyo atakuwa karibu na mtu mwenye jambo kubwa au mwenye utawala au mwenye wadhifa. Wayastajiru bihi, na yeye atamuomba ajira na ajira ataipata. Wakad yakunu hadha shakhsu sultanan au mualliman, na mtu huyu anaweza akawa ni mtawala au ni mwalimu. Wakad yakunu abidan au nasikan, na wakati mwingine anaweza akawa ni mcha Mungu mfanya ibada. Kwa hiyo kwa upande mwingine ukijiotea kana kwamba wewe uko juu ya mlima, jua kwamba utakaribiana, utasogeleana na mtu mwenye mambo makubwa, na wewe unaweza ukaomba ajira na yeye akakupatia ajira. Na ndio maana hapo mwanzo nikasema ndoto zinazohusisha milima mara nyingi ni ndoto nzuri. Almuhimu, ukiona unaota ndoto mfano wa hizi, lakini kukawa na ugumu kuyafikia hayo mambo mazuri uliyoyaona kupitia ndoto, basi jua kwamba kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, viziwizi, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani ambavyo vimekaa katikati yako wewe na mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa ni husda za watu au vijicho vya watu. Almuhimu, hakuna silaha kubwa itakayomsaidia mwanadamu kuyafikia malengo aliyoyaona kupitia ndoto kama dua. Jitahidi sana ndugu mtazamaji kuomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuvusha. Lakini ndoto nyingine, man kana ala qimmati aljabal, yeyote atakayeota yuko kwenye kilele cha mlima, faraa nafsahu yarmi sihama, yeye mwenyewe akajiona anarusha mshale akiwa mlimani, anarusha mshale, sayasilu situhu biqadari man talaqat sihamuhu, sifa yake mtu huyo itafika kwa kiwango ambacho umefika mshale wake aliyourusha. Ikiwa mshale utakwenda mbali, basi na sifa zake zitakwenda mbali. Kadhalika takunu sultatuhu biqadari quwwati intilaqi sahamihi, lakini vile vile yawezekana kipaji chake kikawa ni kwa kiwango ambacho mshale wake umefikia pindi alipourusha. Yaani wewe umeota ukiwa kwenye kilele cha mlima, ukachukua mshale ukaurusha, basi jua mambo yako yatakwenda mbali, sifa zako zitakwenda mbali kama ambavyo huo mshale umekwenda mbali. Wa ru'yatul julusi fi a'la aljabali lilkhaifi, kwa mtu mwenye kuhofia jambo kadhaa katika maisha yake, labda kuna kesi anaihofia sana, akalala akaota amekaa juu ya mlima. Wafasiri wa ndoto wanasema amnu min khawfihi, ndoto hiyo inabashiri atapata salama, atapata amani kutokana na lile analoliogopa. Yani lile analolihofia halitokuweko tena, halitomdhuru tena, atapata salama na amani. Waman kana ala safarin bahari, lakini kwa yule ambaye amepanga kusafiri safari za bahari, akalala akaota yuko juu ya kilele cha mlima, dallat ru'yahu ala ta'attuli masiratihi wa idtirarihi litawaqufi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuto kusafiri kwake, na ikiwa atasafiri atapata shida. Kwa hiyo itamlazimu aakhirishe hiyo safari, kwa sababu akisafiri lazima atapata matokeo ambayo si mazuri kwa mwenye kusafiri. Lakini kwa yule ambaye anahofia jambo akaota yuko juu ya mlima, basi atapata amani, atapata salama kutokana na lile analolihofia. Waman raa yahrubu min almai ila aljabali, Na yoyote atakayelala akaota anakimbia kutoka kwenye maji kukimbilia mlimani, ndoto hii inabashiri nini? Wafasiri wa ndoto wamekubaliana kwamba ndoto hii yadullu ala shiddatin wa taabin wa hilakin, ndoto hii inabashiri juu ya shida zitakazompata, tabu zitakazompata, na huenda zikapelekea kuangamia. Wanatafsiri hivyo liqisati Sayyidina Nuhu alayhi salamu maa ibnihi, kwa sababu ya kile kisa cha Nabii Nuhu na mwanawe alladhi farra ila aljabal, ambaye alikimbilia mlimani, fahalaka ma'al halikin, akaangamia pamoja na wenye kuangamia. Ni kisa maarufu hiki, ilipokuja gharqa kwa watu wa Nabii Nuhu walipokataa kumfuata Nuhu na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Allah akamwamrisha Nuhu atengeneze jahazi. Kisha jahazi lilipokamilika, Allah akaleta gharka, akaleta mvua, ikawa ikishuka kutoka mawinguni na maji akayafungua kutoka ardhini. Watu waliomkubali Nuhu wameingia kwenye safina pamoja na Nabiullahi Nuhu, lakini mwanawe Nuhu yuko nje ya safina. Nuhu anamwambia mwanawe, ya bunayya arkab ma'ana wala takum ma'al kafirin, ewe mwanangu panda pamoja na sisi, usiwe pamoja na makafiri, utaangamia wewe. Unajua jawabu la mwanawe, alimjibu nini baba yake? Alimwambia saawi ila jabalin yaasimuni minal mai, ewe baba yangu mimi nitakimbilia mlimani, mlima utanihifadhi mimi kutokana na maji. Qala la asima alyawma min amrillah, Nabiullahi Nuhu akamwambia hakuna kitakachohifadhika leo kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima, isipokuwa yule atakayepata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mjadala unaendelea baina ya Nuhu na mwanawe, wahala bainahuma almauju, kukaweka ukingo baina yao, yani wimbi likaweka ukingo baina yao. Fakana minal mughraqin, akawa ni miongoni mwa watu walioghiriki. Kwa hiyo ukilala wewe ukaota unakimbia kutoka kwenye maji unakimbilia mlimani, basi jua kwamba ndoto hiyo yadullu ala shiddatin wa taabin wa hilaki, inajulisha juu ya shida itakayokukuta, tabu zitakazokukuta, na huenda ukahiliki wewe kwa sababu ya kisa cha Sayyidina Nuhu alayhi salam. Hivyo basi unapopata ndoto mfano wa hizi, jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile dua za daf'ul balai wal afati, dua za kuondosha mabalaa na maafa. Kila ninapozungumza huwa nawasisitiza watu wafanye dua hizi za daf'ul balai wal afati, na ikiwa hujui basi waendee wajuzi ili wakupangie utaratibu dua za daf'ul bala zinakuwaje. Na hasa kwa wale ambao wamesoma, ni vizuri wakawa wanasoma zile sab'atul munjiyat, zile sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza ukidumu juu ya kuzisoma anakuokoa kutoka katika matatizo. Mara nyingi si tunaota ndoto mbaya kwa sababu ya kutokushirikisha dua, tunafikwa na madhila makubwa. Lakini wakati mwingine tunaota ndoto nzuri kwa sababu ya kutokushirikisha dua, hatuyafikii hayo mazuri tunayoyaona kupitia ndoto. Lakini pia kuna kuota unapanda mlima. Yaqulu Ibn Sirini rahimahullah, mwana wa chuoni Muhammad Ibn Sirini, Allah mrehemu, anasema as-suudu ljabal, ndoto ya kuota unapanda mlima, yadullu ala talabi wa tatabbu'i lghaya, ni ndoto ambayo inajulisha harakati za kutafuta maisha na kutaka kufikia malengo, yani unatafuta kufikia malengo yako. Wa in kana suudu ila aljabali fil manami sahalan wa aminan, na ikiwa ndoto ya kuota unapanda milima, utaota unaupanda ule mlima kwa urahisi na kwa amani, au an tariki mukhassasan lisuudi, au unapanda kupitia njia maalumu iliyoandaliwa kwa ajili ya kupandia, labda ngazi au njia fulani hivi, unapanda kwa wepesi, kwa urahisi. Dalla dhalika ala tahqiqi alghayati bisuhula, ndoto hii inabashiri ya kwamba utafikia malengo kwa urahisi, kwa wepesi. Wa amnu biidhnillahi taala, na utapata amani na salama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukiota unapanda mlima, lakini kule kupanda kwako kunakuwa ni rahisi, ni kwa wepesi, na unapanda kwa amani, haujakutana na jambo lolote la hatari, au unapanda kupitia njia iliyoandaliwa kwa ajili ya kupanda au kwa kutumia ngazi, ndoto hiyo ni nzuri. Kama kuna malengo fulani wewe umeyaweka ya kibiashara, ndoa, kazi, au kuna jambo lolote unataka kufanya na mwenzio, basi jua kwamba utafikia malengo, tena na malengo yale utayafikia kwa urahisi zaidi na utapata amani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman raa yatasallaqu aljabal bisuubatin au min ghairi darajin au tariq fa inna ar-ra'i la yanalu ma yatlubuhu wa tusibu al-khasara. Yoyote atakayeota anakwea mlima, maana ya kukwea bisuuba, unakwea kwa ugumu, kwa shida, kwa tabu, au min ghairi daraji, au unapanda bila kutumia ngazi, au bighairi tariqi mukhassasa, au bila kutumia njia maalumu iliyoandaliwa kwa ajili ya kupandia. Fa inna rai la yanalu ma yatlubuhu, hakika muotaji hatopata yale anayoyatafuta. Watusibu alkhasara, na huenda akapata hasara kwenye mambo yake. Ikiwa ni biashara ataka kuianzisha ikamwijia ndoto kama hii, basi jua kwamba hatopata malengo kupitia biashara hiyo, na huenda ikawa ni sababu ya kupata hasara. Lakini yanaweza yakatokea haya labda kwa hasadi za watu, au kwa vijicho, au labda pengine watu wamekwenda kukufanyia wewe uchawi au kukutupia mashetani. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana kushirikisha dua. Waman raa annahu wasala ila qimmati aljabal, na yoyote atakayeota anapanda mlima na akafika kwenye kilele cha mlima, wasala ila mubtaghau mahma kana tariqi, atafikia yale malengo yake anayoyatafuta kwa namna yoyote vile njia itakavyokuwa, iwe ni njia yenye miba, iwe ni njia yenye miti, kapanda kwa shida sana, lakini kama kafika kwenye kilele, basi atayafikia yale malengo anayoyatarajia. Lakini kuyafikia kwenyewe lazima utapata tabu sana. Unatakiwa ujipinde kweli kweli. Kama ni kusimika muundi usimike kweli kweli, manake hutoyafikia malengo yako kirahisi rahisi. Maadhali umepanda kwa shida, lakini umefika kwenye kilele, basi yale unayoyatarajia utayafikia, lakini kwa shida. Waman istayqadha min naumihi qabla an yasila ila a'la aljabal, na yoyote atakayelala akaota anapanda mlima, lakini akashtuka kutoka usingizini kabla ya kufika kwenye kilele cha mlima. Wakana suuduhu shaqqan wa mut'iba, na kupanda kwake kukawa ni kupanda kwa shida na kwa tabu. Fadhalika yadullu ala annahu qad yahliku fi talabi wa rubama fasada dinuhu. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ataangamia katika utafutaji wake wa riziki na huenda dini yake ikaharibika. Kuota unapanda mlima kwa tabu, lakini kabla ya kufika kileleni ukashtuka kutoka usingizini, hutofikia malengo yale unayoyakusudia, na huenda ikawa ndio sababu ya kuangamia, lakini pia inaweza ikawa ndio sababu ya kuharibika dini yako. Waman sa'ida aljabala fil manami, na yoyote atakayelala akaota amepanda mlima, fawasala wa shariba min maihi, akafika kwenye kilele cha mlima na akanywa maji yanayotokana na mlima huo, yanalu ma huwa ahlu lahu, atapata kile anachokitafuta, kile ambacho anakitafuta na anaona ni stahiki yake kukipata, basi atakipata. Min wilayatin au mansabi au rizqi, miongoni mwa utawala ikiwa anatafuta utawala, au cheo ikiwa anatafuta cheo, au riziki ikiwa ni mtafutaji wa riziki. Kuota umepanda mlimani na umefika kwenye kilele cha mlima na umekunywa maji yanayotokana na mlima ule, basi jua kwamba utapata lile unalolitafuta. Wayakunu nailuhu lidhalika min haithu suhulatihi wa suubatihi, na kulipata kwake lile analolitarajia inatokana na ule uwepesi wa kupanda mlima na ugumu, namna alivyoona kwenye ndoto yako. Ikiwa alipanda kwa urahisi zaidi, basi atafikia malengo kwa urahisi, lakini ikiwa alipanda kwa uzito, basi malengo atayafikia lakini kwa tabu. Kwa hiyo ikiwa wewe unatafuta cheo labda fulani, unagombea utawala fulani, Lakini ikaonekana unapanda mlima kwa shida, unafika kwenye kilele cha mlima unakunywa maji, basi jua kwamba utaupata utawala, utaupata uongozi, lakini kuupata kwake kutakuwa ni kugumu, kama ambavyo ulivyoota umepanda kwa shida. Lakini ikiwa unaota umepanda kwa urahisi, basi hata kile cheo utakipata kwa urahisi zaidi. Wa aswa ma yakunu min ru'yati su'ud aljabal an yara al-insanu nafsahu yas'adu aljabal qa'iman wa yamshi wa yaqumu wa yamshi wa yaqumu. Lakini ndoto mbaya zaidi atakayoiota mtu akipanda mlima ni pale atakapokuwa anaota anapanda huku anapumzika, anapanda huku anapumzika. Fatilka mashaqqatun wa shiddatun, ndoto hiyo ya bashiri hayo ni matatizo na ni shida atakazokumbana nazo katika maisha haya ya dunia. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika surati Al-Mudaththir. Mwenyezi Mungu anasema saurhiquhu sauda, nitamtesa kwa mateso ya hali ya juu, yani nitamlazimisha kupanda mlima, na hii ni katika milima ya Jahannam. Allah anasema saurhiquhu sauda. Kwa kauli hii, ukiota unapanda mlima kwa shida, unapanda unapumzika, unakwenda unapumzika, unakwenda unapumzika, hayo ni matatizo, hizo ni shida utakazokumbana nazo katika maisha haya ya dunia. Wayaqulu Sheikh An-Nablisi rahimahullah, na mwanawachuoni An-Nablisi anasema man raa kaannahu yahmidullaha ala suudihi aljabal, yoyote atakayelala akaota anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kupanda kwake mlima, yani kapanda mlima kafika kileleni kisha akasema alhamdulillah, fahuwa sultanun adil, basi huyo atakuja kuwa ni mtawala muadilifu. Waman raa ba'da suudihi aljabal khudhran wa fakihatan, na yoyote atakayeota amepanda mlima na baada ya kufika kwenye kilele cha mlima akaota green, yani mazao yenye rangi ya kijani na matunda. Yani kaota anapanda mlima, lakini kule juu ya mlima kukaonekana kuna mazao yenye rangi ya kijani, lakini pia kuna matunda. Fahiya zawjatun saliha yarzuquhu Allahu azza wa jalla, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapata mke mwema, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamruzuku mke mwema, au ilmu yuntafa'u bihi, au anaweza akapewa elimu yenye manufaa kwa watu. Kwa hiyo utaona ndoto zinazohusisha milima mara nyingi ni ndoto zinabashiri mambo mazuri. Ndoto zenye kubashiri mambo mabaya ni chache mno. Kwa mfano ni mtu amelala, wayara fil manami kaannahu yasqutu min aljabal, ikamwijia ndoto anaona kama vile anaporomoka kutoka mlimani. Ndoto hizi ni mbaya. Huko ni kuporomoka kiuchumi, ni kuporomoka kiafya, na kama ni mtu mwenye cheo basi ataporomoka kicheo, atashushwa cheo. Na kama ni mtu ambaye anamiliki uchumi mkubwa basi ataporomoka, atafilisika. Na kama biashara yake ni ya kiwango cha juu basi atadrop katika biashara. Ndoto za kuporomoka kutoka mlimani sio ndoto nzuri. Ushauri wangu ndugu mtazamaji, usidharau ndoto. Na ndio maana utaona tafsiri za ndoto zilifanywa na mitume. Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Yusuf alayhi salam alifasiri ndoto. Lakini pia Nabiyullahi Yaqub alimfasiria mwanawe Yusufu ndoto alipoota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Lakini bado mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam qasama ru'ya ala thalathati aqsam, akazigawanya ndoto kwenye mafungu matatu. Kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, basi mtume asingezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Lakini tunatazama hata maswahaba walitafsiri ndoto. Mtume Muhammad alitafsiri ndoto. Rejea kisa cha Uhud, kabla mtume hajaenda katika vita vya Uhud, alilala kaota na akafasiri ile ndoto na ikawa kama alivyotafsiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tabi'i walifasiri ndoto, tabi'i tabi'in, na hata maimamu akiwepo Muhammad ibn Sirin, naye akawa amepita katika njia ile ile walopita maswahaba na manabii. Kwa hiyo usidharau ndoto. Umeota ndoto ya aina yoyote, mfuate mtu ambaye ni mjuzi, muhadithie ili aweze kukupa tafsiri na akushauri nini cha kufanya. Ushauri wangu kwa wale ambao wanahitaji kupata tafsiri za ndoto kwa njia nyepesi, sisi tunazo grupu mbili.
Tuna Abu Jadawi tiba na ndoto namba 1, lakini pia tuna Abu Jadawi tiba na ndoto namba 2. Ukitaka kuwa unapata tafsiri ya ndoto zako unazoota, wewe nitumie message kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo, namba ya Voda inayopita hapo. Nitumie message, shekhe, naomba uniunge katika grupu ya ndoto, mimi nitakuunga, kisha wewe humo utauliza na mimi nitakupatia tafsiri ya ndoto bure pasina gharama ya aina yoyote. Lakini ukinifuata inbox ukaniuliza, siwezi kukujibu kwa sababu mara nyingi mimi nakuwa mashughul wajid, niko busy sana. Nyakati za usiku ndio napata kufunua sasa ile simu yangu nitazame ni nani na nani aliyeuliza ili nipate kumjibu. Kwa hiyo unaweza kuomba kuungwa katika grupu na mimi nitakuunga, na humo ndio utauliza ndoto zako. Lakini pia tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale walokumbwa na matatizo mbalimbali, iwe matatizo yenyewe ya kawaida au yale yasiyokuwa ya kawaida, yaani matatizo ya kichawi au yale matatizo ya kibiolojia. Na tunashughulika na watu wa aina zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waliomo ndani ya nchi na nje ya nchi. Almuhimu kwa wale walio nje ya nchi watawasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, ndio rahisi zaidi. Nitawapa utaratibu namna gani tunaweza tukashughulika na wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya tuliyojifundisha, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.